Mkuu amethibitisha. Tutamsikia mwenyewe amethibitisha kuhusiana na hilo deni kubwa, na wanafanya jitihada kuweza kulikamilisha nalo.
Naam, karibu tujuze.
Naam, karibu mtazamaji katika habari zetu za michezo. Twende moja kwa moja. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limesaini mkataba wa ushirikiano na taasisi binafsi ya Wildaid Tanzania inayojihusisha na kupiga vita ujangili dhidi ya wanyamapori. Rais wa TFF Jamal Malinzi amesema katika mkataba huo wameanza na Serengeti Boys ili kuungana na Watanzania kupinga mauaji ya wanyamapori, huku mwakilishi wa taasisi ya Wildaid Tanzania Lili Masa akisema ushirikiano huo utasaidia kupunguza mauaji ya wanyamapori.
Watu wa Wildaid kwamba kwa kuanzia kabisa hii kampeni itabidi ianze kufanywa na Serengeti Boys. Hao ndio watakuwa wa kwanza kufanya hii kampeni, baadaye watakuja na wengine. Kwa hiyo kampeni ambayo itaanza kuonekana mitaani sasa itakuwa ina feature mambo mbalimbali ambayo yanahusu Serengeti Boys.
Hapa Tanzania itakuwa labda kwetu mara ya kwanza kuingia kwenye MOU na TFF na kutumia mambo ya sports and sportsmen ku alight na ku educate public kwa mambo ya conservation.
Serengeti Boys wanaungana na baadhi ya wasanii na wadau hapa nchini akiwemo Ali Kiba pamoja na Jacqueline Mengi kupinga mauaji ya wanyamapori. Na kwa sasa kikosi hicho kipo katika maandalizi ya kwenda nchini Gabon kushiriki fainali za Kombe la Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 wakipangwa kundi moja na Niger, Angola pamoja na Mali.